WACHOKONOZI.
Naam, tunajaribu kuichambua Afrika tangu kwa mujibu wa historia, tangu tulipokuwa, tulipo na tunaelekea wapi.
Mm.
Vizazi kadhaa vimepita hapa ambavyo tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine wamesukuma gurudumu la Afrika kuwa hapa, lakini kwa sasa inaonekana Afrika imekufa.
Mm. Mm.
Unadhani kwa nini Afrika imekufa?
Ya, ni jambo zuri na mimi nalifikiria mara nyingi kwamba ni kweli, sio ninadhani, hiki sio kitu cha kudhania, ni kitu halisia.
Mm. Mm. Eh. Mm, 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 mm.
Afrika imekufa.
Mhm.
Mfu ni mtu wa namna gani?
Naam, naam.
Mfu ni mtu anayebebwa, analiliwa, anaoshwa, anapambwa na maua, anabebwa kwenye sanduku, anachimbiwa kaburi.
Mm. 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 Hajijui.
Kwa heri marehemu, tutaonana paradiso ya asubuhi.
Okay. Huko ndo kufa. Japokuwa uamini kwenye kufa.
Mimi siamini, naelewa.
Okay. Na mtu hafi.
Sasa na Afrika imekufa the same way.
Eh. Kama huo mwili.
Inapambwa, inabebwa, inazikwa, tutaonana asubuhi ya baraka, Kristo akirejea.
Mm. Mm. Okay, asubuhi njema.
Salamu Maria, umejaa bikira.
Mm. Mm. Ah, salamu Maria umejaa bikira.
Ehe.
Okay.
Sasa Afrika imekufa kwa sababu
Sawa. Mm.
mental state ya Afrika sio productive.
Mm. Mhm.
Umeona?
Naam, naam.
Waafrika jinsi walivyo kwa sasa ni bara limekufa kwa sababu hakuna vitu ambavyo tunajitegemea sisi wenyewe.
Mhm.
Kila kitu sisi ni tegemezi.
Mm.
Kwanza tumepigwa vita ya kiintelijensia.
Mhm.
Tumepigwa kwenye chakula.
Mhm.
Chakula tunachokula sasa hivi chote ni sumu.
Mm.
Japo wasomi wapumbavu waliopelekwa kusoma agriculture wanatuambia kwamba ni maendeleo.
Mm.
Mimi nasema ni sumu, sio uhalisia.
Sio maendeleo.
Kwa sababu wewe huwezi kwenda shule kuja kuidevelop nature. Unaenda shule ujidevelop wewe, sio nature.
Maisha unaitunza ilivyo.
Asili inajijua yenyewe, huwezi kuidevelop asili.
Mm.
Yeah. Kama una develop matikiti maji, kwa nini udevelop mkuyu?
Au buyu.
Ubuyu. Develop ubuyu basi utoke na ladha ya sukari sukari. Kama umesoma agriculture.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kwanza tumepigwa vita ya kijasusi, ya kiintelijensia kwenye chakula.
Naam, naam.
Vyakula vyote sasa hivi ni sumu.
Naam.
Mzungu yule tumalize wa Afrika anajua kabisa risasi haitakuwa na picha nzuri. Walishatupiga zamani wakati wa utumwa.
Mm.
Sasa hivi wametupiga kwenye chakula.
Mm.
Ushanipata?
Mhm.
Tunapigwa kwenye chakula, tunapigwa kwenye vinywaji, tunapigwa kwenye lifestyle.
Mm.
Mionzi ya simu, mionzi ya skrini za TV tunazo, kwa material tunazotumia kujenga, kote kule tunapigwa.
Mm.
Na kwa sababu hatuna nyenzo za kuweza kujilinda na kuchunguza, tumeisha.
Mhm.
Kwa hiyo tumeshapigwa kwenye chakula, tumepigwa kwenye ideology za kisiasa.
Mhm. Mm.
Zote ideology hizi ni pandikizi, tumepandikiziwa.
Mhm. Mm.
Ndio maana viongozi wetu wakishapata madaraka utadhani ni watu serious sana wakati wanaomba kura.
Demokrasia. Mm. Mhm. Mm.
Lakini ukishawapa kura ndio unajua kwamba yani walikuwa vilaza wa kawaida kabisa. Kwa sababu kiongozi anapata madaraka, hatuambie atafanya biashara gani nchi ipate hela za kuendesha nchi.
Mm. Mm.
Yaani anatuambia akipata madaraka atasimamia kodi, mapato. Sasa utasimamiaje hela zetu?
Mm.
Eh? Na viongozi wote wa, ili ujue Afrika imekufa, viongozi wote wa Afrika mfumo wao ni huu.
Mm.
Hawaingii madarakani wakiwa na ideology kwamba watafanya nini kupitia nchi zao ili nchi generate income.
Mm.
Wenyewe wanategemea kukamue wewe ili waendeshe nchi na waendeshe V8.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuonyesha tu kwamba wale wanaoongoza nchi za Kiafrika tayari ni wafu.
Mm.
Maana hawawazi mbadala wa mataifa yao zaidi ya kuendelea kuwanyonya wazawa.
Mm.
Kwa lugha rahisi, viongozi wa Kiafrika ni kama manamba waliokuwepo wakati wa mkoloni.
Mm. Mm.
Umenipata? Na ndio maana utaona viongozi wa Kiafrika wakishateuliwa tu, wakishaapishwa, wanakimbia Ulaya na Amerika.
Naam. Mhm. Au Ubelgiji huko wapi?
Na Ubelgiji huko wapi, Asia, China, watakimbia kimbia.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema wanaenda kuomba misaada. Swali, wakati unatuomba kura, ulituambia utaenda kuomba misaada?
Mm. Mm. Hapana.
Utasikia wanasema oh, deni la taifa limeongezeka. Sio deni la taifa, sema deni la ujinga wako limeongezeka.
Mm. Limeongezeka.
Kwa sababu taifa sisi hatujakutuma ukope.
Okay. Mm.
Ulitakiwa uje na utuone. Ndio maana nawaambia Waafrika kwamba hili bara limekufa kwa sababu hata wapiga kura hawana akili.
Mm.
Wapiga kura wanafurahia ilani.
Mhm.
Sisi hatutaki ilani.
Mm.
Sio, umenipata?
Mm.
Hatutaki ilani.
Mhm.
Tunataka vision yako, nchi hii Itaongozwa na hela. Wewe utazalisha wapi hela ili? Unataka urais sawa, hela za kuongoza nchi utatoa wapi ukitoa kodi?
Kama hauna kodi na hauna grants na misaada.
Kama huna kodi utaongozaje nchi? Haya ndio maswali natakiwa wananchi wanaoenda kwenye kampeni waulize watu wanaogombea.
Mm.
Utatoa wapi hela? Hatutaki msaada, hatutaki kodi, utatoa wapi hela?
Mhm. Mm.
Uone kama kuna mwanasiasa angegombea.
Mm.
Hakuna. Maana wanasiasa wengi wa Afrika ni wahuni wanaotaka kutambulika tu basi.
Mm. Lakini kwenye ishu za kodi ni vitu ambavyo vipo hata kwenye hayo mataifa yanayojiita mataifa makubwa kama Marekani, China, wanatoza kodi bila shaka.
Swali, hiyo kodi inaenda kufanya nini? Unajua matumizi ya kodi ni tofauti kati ya kule na huku.
Mm. Mm.
Wenzetu wanasimamia system zao, kama China system zao zinasimamiwa.
Mm. Okay.
Sisi huku system zetu hazisimamiwi.
Unamaanisha mpaka mwananchi wa China anafaidika na kodi yake anayoitoa.
Yes, ndio maana unaona inatambulika kama mataifa makubwa.
Mm.
Sisi tuna miaka 60 watu wanatoaga kodi tu. Umeona kweli kodi unaza maendeleo ulionayo yanaendana na kodi?
Mm, no?
Maana bado sisi tunaamini ndani ya miaka 60 kwamba barabara ni uwekezaji mkubwa sana.
Mm.
Wakati tunatengeneza barabara ya lami na hiyo teknolojia ilishaondoka duniani, haipo tena.
Kuna reli SGR.
Sawa, kuna reli miaka 60. Unaweza kutuambia reli?
Mm.
Wakati China anajipambanua na DeepSeek
Mm.
AI. Sisi tunajipambanua na barabara na treni.
Mm, yeah. Eh.
Maana treni haituingizii uchumi wa kimataifa, inatuingizia local economy.
Mm.
Sasa nchi haikuzwi na local economy, nchi inakuzwa na international economy.
Mm.
Ndio maana Marekani anawekeza zaidi kwenye international economy kuliko local economy.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi bado tuna rely kwenye local economy, tunajenga mabarabara. Hii ni wastage of resources mimi kwa upeo wangu.
Upande wa vijana ukoje kwa kutathmini jinsi Afrika ilivyokufa?
Afrika hamna vijana. Kwa sababu Afrika ingekuwa na vijana, haya mambo tunayozungumza hapa kwenye akaunti ya kile kijana anaishia malipsi yake na maipsi, ndio vitu wangekuwa wanafanya discussion.
Jinsi Afrika ilivyokufa. Naam. Eh, eh. Okay, tujadili.
Kwa ili Afrika uone imekufa, uone kwamba vijana wengi kwenye social media wanaposti nguo walizonunua, magari walionunua, viatu walivyonunua, mademu waliolala nao, mabinti nao wanashare maipsi yao na malipsi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Basi na nguo walizonunua na viatu. Sasa utaniambia una bara hapa?
Mm. Hakuna bara.
Challenge za TikTok, kucheza muziki, endelea kuringaringa wenzako wananitaka, ndio vitu wanafanya.
Mm. Eh.
Sasa utasema hapo una bara? Kwa sababu bara kama hauna vijana jeuri, vijana wanaweza kufanya mijadala mikubwa kutikisa wazee.
Hakuna bara.
Una bara, Afrika imekufa. Vijana wanao comment anatetea dini, unaniambia una bara? Mtu anatetea dini eti kwamba Yesu ni Bwana wake, Mtume Mudi eti ni mtume wa Mungu wake, Mungu ni Mungu baba wake, unaniambia una bara hapa?
Eh? Eh. Kwamba huyo Mungu yote analetwa
Unasema kwamba Mtume Mudi ni mtume wa Mungu, anakuambia kabisa eti mtume ukifa ukienda peponi unapewa mabikira 72, na wewe unasherehekea hiyo dini. Yaani mimi kweli na akili zangu timamu uniambie eti nikifa nitaenda kupewa mabikira 72 ili niwafanyie nini?
Sasa una nguvu zitaisha zote au utapewa na Mungu?
Ili nifanye nini? Yaani unaniambia hiyo sentence ili nifanye nini yani? Yaani unajua kuna vitu vingine psychological unatakiwa kuthink kwamba kwa nini hiki kitu nimeambiwa.
Kwa nini?
Kwamba mimi akili yangu tu inawaza ngono.
Sasa ndio tamaa yao.
Ndio akili yangu nawaza pombe na ngono.
Ndio kitu ahadi kubwa.
Sasa kama una bara ambalo vijana wanawaza pombe na ngono, natokea kwenye dini zao wanafundishwa watapewa bikira 72 na mito ya pombe.
Mm.
Na hicho kitabu unaita ni kitakatifu. Nikisema ni gazeti la weekend mnasema unakufuru.
Mm.
Sasa una bara gani hapa?
Hakuna bara hapo.
Una bara kijana anakimbia anaacha kazi, eti anakimbia kwenda kuswali kusugua kichwa chini eti ni muda wa swala swala. Una bara gani? Una bara gani wakati kijana anaacha kufanya kazi ya kujenga bara lake la Afrika na kujenga upeo wa watu wake, anakimbia eti anaenda kuimba kwaya, anafanya mazoezi ya kuimba kwaya, yuko praise and worship.
Mm. Mm?
Anaimba eti Yesu aliteseka msalabani. Aliteseka wewe inakuhusu nini? Kwani mimi nilimtuma aende msalabani? Kama aliteseka it's none of my business.
Mm.
Kwa kama huoni, yani Afrika bwana. Afrika kweli uniambie iko hai.
Mm.
Vijana wako razi wavalishwe masare waende kwenye mkutano mmoja wa kisiasa.
Mm.
Afrika gani hiyo? Afrika haiwezi kuwa hai kwa sababu ukiona, kwa mfano kama hapo kwetu Tanzania, utaona majuzi nimeangalia mikutano hii ya Chadema na CCM.
Mm. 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 Vijana wako hapo.
Ukiangalia mkutano wanaofanya chama cha kikomunisti cha China, watu wanaoenda ni watu intellectual.
Very smart.
Yes. Sisi hapa unakusanya wasanii ili upate influence ya social media waende kujazana kule. Unakusanya watu ambao wametengeneza mileage kwenye mitandao ya kijamii ndio wazungumzie siasa zako.
Mm.
Na wenyewe hata ukiwapima kwenye upeo wa juu uelewa unaona ni watu light tu, light people.
Very light.
Kwa nini kama una lengo la kujenga Afrika, vyama vya kisiasa visio vinaita mijadala ya watu intellectual ndio wawe wanachama wao? Kwa sababu gani hawezi kuita? Hawataki challenge za kuwaambia ukweli, wanataka mavijana yenye njaa yanayoitikia ndiyo mzee.
Okay.
Sio, umenipata?
Naam.
Sasa hiyo ndio shida, Afrika yetu imekufa.
Mm.
Maana vijana ambao sasa ndio wana nguvu wa kuifanya Afrika iishi, hakuna mambo wanayofanya Afrika iishi.
Mm. Mm.
Vijana wengi, mimi kwa uzoefu wangu, wanaohudhuria hata hii mikutano inayoandaliwa, wengi wanaenda kupiga picha.
Mm. Mm.
Umeona hata mkutano wa juzi umefanyika wa nishati, eh?
Mm. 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 Mm.
We mkutano mzima unapambwa na ngoma za kucheza
Nadhani kuna issue ya,
na mambo yanayodiscussiwa sio mambo yanayohusu Afrika, ni mambo kama tumeuziwa na Ulaya.
lakini issue ya ngoma ya kucheza tunatangaza utamaduni wetu pia.
Unamtangazia nani? Nani asiyejua wewe una utamaduni wa ngoma?
Mm.
Tunataka tu discuss issue critical.
Mm.
Maana inawezekana mimi nimetoka Ghana uje unifundishe eti kucheza ngoma yetu naenda tumekuja kudiscuss issue critical, sio burudani.
Mm. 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 Mm.
Sio, umenipata?
Mm.
Sasa mimi nikiangalia mkutano hamna kitu kimefanyika. Naona tu ni watu waliamua kujitoa out, wale wapige mapicha basi. Maana hawajadiscuss issue critical zinazohusu Afrika kuhusu nishati.
Mm.
Tuna miaka karibu zaidi ya 70 nchi za Kiafrika toka zimepata uhuru, lakini bado tunazungumza swala la umeme ni shida Afrika.
Mm. Mm.
Kweli, are we serious? Mimi nategemea masuala nyeti. Kweli unaniambia tunakuja kudiscuss eti nishati, tuna discuss kwamba tuondoe mkaa tuweke gesi. Unaniambia tuna discuss nishati.
Nishati safi ile.
Ipi usafi wake ni nini?
Ha?
Ha?
Hapo sasa.
Hiyo gesi unanunua nje. Alafu unaniambia ni nishati safi.
Hauizalishi wewe.
Unajua kuna muda unatakiwa yani watu wasituone kama hatujui kutumia akili zetu.
Ndio.
Waafrika, vijana wa Afrika wanatakiwa sasa waamke, waanze kutumia akili zao. Never let somebody use your mind to think.
Ha?
Vijana wa Afrika akili zao zinatumiwa na mtu mwingine, alafu wao ndio wanadhani wanazitumia.
Kwa hiyo maana yake kama kitu safi basi angalau kitoke Afrika hapa hapa ndani.
Na mimi hapa siongei, na mimi siongei hapa na vilaza wazee waliokushazeeka. Haya mambo hayawahusu. Mimi naongea na vijana.
Ndio. Ndio.
Vijana wa Kiafrika wanatakiwa waone kwamba Afrika imekufa.
WACHOKONOZI.